Wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin khairi man talaqa al-Qur'ana min ladun hakimin khabir. Wa ala alihi wa ashabihi al-ghurr al-mayamin wa ba'du. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى، إلى آخر الآية. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم. أما بعد، أيها المستمعون الكرام، ndugu zangu wasikilizaji na watazamaji kwa ujumla, tuchukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ameijalia Qur'ani kwetu kuwa ni nuru na huda na mwongozo, na tuna imani isiyokuwa na shaka kwamba kama tutaishi na Qur'ani uongofu uko nje nje, na kama tutaishi nje ya Qur'ani tutaishi katika taabu na kiza na mitihani mbalimbali. Na bahati nzuri kwamba Qur'ani hii imeteremshwa ndani ya mwezi wetu huu mtukufu. Kwa hiyo tukifunga pamoja na saumu zetu, lakini tunaburudika na kufurahi kwamba mwongozo wa hiyo funga na mengi mengineyo yaliyokuja kutengeneza jamii, lakini na watu mmoja mmoja, basi yamo ndani ya hii Qur'ani iliyopata bahati ya kuteremshwa ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Hivyo naomba tuiwekee heshima na kuipa haki yake, na haki ya Qur'ani ni kuisikiliza na kufuata miongozo yake. Hivyo wale wote ambao tuko hapa tuhudhurishe mioyo yetu, na wale waliokuwa mbalimbali na wana uwezo wa kukaa katika halqa hii, basi ni vyema tukasogeleana, ndio kheri na thawabu ambazo zitapatikana wakati tunazungumzia Qur'ani. Ni maneno matukufu, ni maneno ya msingi, ni maneno ambayo hajapata mwanadamu kuleta mfano wake kama Qur'ani yenyewe inavyosema. Ndugu zangu, mada yetu hii au tafsiri yetu hii inaruka. Kwa hiyo kila tukikaa katika hali hii tuliokaa sasa hivi, basi twapendeza pale wenzetu wanapotufuatilia. Leo tunaingia katika aya muhimu sana, aya nambari 43, aya ambayo inazungumzia habari nzito sana za ibada yetu tukufu hii ya sala. Ibada hii mpaka kukaa sawa imepita katika mapito mengi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja nayo kutokea mbinguni ikawa ni takrima kwake na ni sharafu, lakini pia ibada yenyewe ikajipambanua kati ya nguzo tano zote za Uislamu, kwamba yenyewe Mtume amekabidhiwa mbinguni. Wakati Mtume akiteremka nayo, ibada hii ilipata challenge kubwa kupitia mitume mbalimbali, lakini bil akhas alikuwa ni Mtume Musa alayhi salatu wasalam. Innahu lam yartadi bifardiyati hadhihi sala biadadi 50 sala, yeye hakuridhia kwamba swala hii ufaridhishiwe ummati Muhammad swala 50, aliziona ni nyingi.
Na alimuomba Mtume Muhammad liyarjia ila rabbihi fayasala takhfif, arejee kwa Mola wake akaombe zipunguzwe. 50 ni nyingi. Khufifa an rasulillahi wa ummatihi, zilipunguzwa swala hizi 50 kwa mtume na umma wake mpaka zikabakia 5. Mtume aliteremka nazo. Ifahamike kwamba ilikuwa ni jumla kwa ujumla wake zote. Sasa mtume anaziswali vipi? Fi sabihati lailatil mi'raj atahu Jibril alayhi salatu wassalam wa allamahu kaifa yusalli. Katika subhi ile ya Mi'raj ya mtume kupelekwa kwake Baitul Maqdis, ya Isra kupelekwa kwake kutoka Maka kuelekea Baitul Maqdis, kisha Mi'raj kupelekwa mbinguni. Hapo mtume alifundishwa na Jibril alayhi salatu wassalam ataswali vipi. Hivyo ndugu zangu, ikapitikiwa swala na mambo mengi. Hapo nyuma wakawa maswahaba wanaswali hata walipokuwa wamelewa. Pombe ilikuwa haijaharamishwa, na pombe ilikuwa min aladh asharab, wa kana muhabban au muhabbaban lada Quraish. Pombe ilipendeza sana kwa Makuraish. Waarabu zama zile walikunywa sana mvinyo, ulipendeza sana. Kwa hiyo ikawa swala imefarudhishwa, lakini pombe haijaharamishwa. Ikawa shughuli shaghil, patashika nguo kuchanika. Nyie mwamjua mlevi anaposali, anapokunywa, na namna ile shughuli ya pombe inavyomwelekeza na kumuongoza. Wengi wanadhalilika, wengi wanapoteza kumbukumbu, wengi wanapoteza fahamu, wengi wanayasema wasioyajua, ile muradi na mambo mengi. Sasa mtu anakwenda kusali hali ya kuwa amelewa. Kwa hiyo aya ikaanza, Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, ni munada unaelekezwa kwa wale walioamini. Hapa tu inakutosha kwamba wanaoambiwa ni walioamini. Ina maana kwamba waliokuwa wanakunywa walikuwa bado wana imani. Sijui mnanielewa vizuri eh? Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao, harfu nida, yunadi Allahu subhanahu wa ta'ala lilladhina mausufun bil iman, wanasifika kabisa kwamba wana imani, ndio wanaoambiwa enyi mlioamini. Ina maana kwamba walikuwa wanakunywa hali ya kuwa mu'minun. La taqrabu sala, la nahia, inakataza msikurubie swala. Taqrabu ni fi'lu mudhari, hapa imeondolewa nun kwa sababu ya la nahia, inakataza msikurubie swala. Sasa hapa kuambiwa ya ayuha nasu, imeambiwa ya ayuha alladhina amanu au ya ayuha almuslimun. La, ya ayuha alladhina amanu, kwa maana hawa washasalimu amri, washaamini, wako ndani ya kusali, ndio wanaambiwa wasikurubie sala. La taqrabu sala, msikurubie sala, wa antum sukara wa halia, hali ya kuwa mmelewa. Waislamu na wote mnaotusikiliza mliokuwa hapa na wale ambao wanatufuatilia na kutuangalia, imekatazwa kukurubia swala hali ya kuwa wamelewa. Ina maana hapa hapajakatazwa pombe, si ndio? Imekatazwa kukurubia kusali hali ya kuwa mmelewa. Ile swala tu kwamba msiswali hali ya kuwa ni walevi, lakini hamjaambiwa msinywe. Nadhani naeleweka vizuri. Aya ya mwanzo iliyokuja kuzungumzia hii pombe ilikuwa ndani ya Suratul Baqara, Aya 219 ilikuwa inauliza Makuraishi Waislamu wanamuuliza Mtume Muhammad. Allah anasema wayasalunaka anil khamri wal maisir, wanakuuliza juu ya kuhusu pombe na kamari. Makuraishi walikwenda kwa Mtume, inawapa taabu sana, wanaona jinsi wanavyotaabika watu, wanavyodhalilika, watu waungwana, lakini nafika mahala wanakuwa watwana, pombe inawapotezea murua wao, ule ubinadamu wao unapotea. Ikawa lazimu waende kwa Mtume, na ile kamari inawapelekea kufilisiana, kuharibiana mitaji yao, mali zao. Sasa walibidi waende kwa Mtume. Mtume akawa anaulizwa, lakini Allah akawa anajua kwamba hawa wanapata tabu Makuraishi. Anamwambia Mtume, wanakuuliza juu ya pombe na kamari. Qul fihima, sema uwaambie, fihima ithmun kabir, ndani ya hiyo pombe na kamari kuna madhambi makubwa, wa manafi'u linnas, lakini kuna manfaa ya watu. Watu wanapata manfaa, watu wanajenga majumba kupitia pombe, watu wanatoa nishai kupitia pombe, wakawa hawana haya, mambo yao yanasahilika. Lakini kuna madhara, wanachanganyikiwa, wanaharibu familia, hawajui wayafanyayo, ili muradi tu pombe haifai. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akizungumza pombe na ubaya wake, alisema Mtume, alkhamru ummul fawahish, pombe ndiyo mama wa maovu. Wewe maovu yote basi huchangamshwa na pombe. Kama ambavyo nikienda kidogo nitawarejesha nyuma, niwapeni kisa kile cha yule Barsis kinachozungumzwa katika kitabu cha Durratun Nasihin. Ni visa vinavyotukurubisha ndani ya uelewa na ufahamu, lakini ni Israiliyati, vinakuja katika hali tu ya istinas, kujiliwaza, kufahamu nini madhara kitu fulani, lakini hatuthibitishi kusuhi kwake. Aya hii ukiangalia haikuharamisha bado pombe, imetoa habari tu, fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas, ndanimwe kuna madhambi makubwa na manfaa kwa watu. Wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, lakini majidhambi yake ni makubwa kuliko yale manfaa. Unakuta hapa ni maelezo, bado haijaharamishwa. Lakini ilipokuja katika aya hii ikawa wanakunywa bado, wanajua tu kwamba kuna madhambi lakini pia kuna manfaa, ikawa pombe yanyweka, watu wanaendelea nayo. Maswahaba kina Umar, kina nani, kina Ali, wote wanapiga, haijapata taharimu bado. Ikaja aya hii sasa, manake walikuwa wakinywa yani wamepanga swafu, wamelewa. Sasa kabla sijaeleza haya naendelea kueleza, hebu tumsikilize shekhe wetu Abul Fida anavyoeleza. Yanha tabaraka wa taala ibadahu almu'minin, Mwenyezi Mungu anawakataza waja wake waumini an fi'li salati fi hali sukri, kufanya vitendo vya sala katika hali ya ulevi. Alladhi la yadri ma'ahu almusalli, ulevi ambao pamoja nao mwenye kuswali hajitambui, hafahamu ma yakulu, yale ayasemayo. Lakini si hilo, wa an qurbani mahaliha, na kujongea au kusogea au kukurubia mahala pake, mahala panaposwaliwa. Wa hiya almasajid, nayo ni misikiti. Liljunubi, kwa yule mwenye janaba, akawa naye hatakiwi asogee akae msikitini. Illa an yakuna mujtazan min babi ila babi, ila atakapokuwa ni mwenye kuvuka tu kutoka mlango kwenda mlango mwingine, min ghairi mukthi, pasina kuketi msikitini. Kama hapa mlango huu unapita, Unakwenda kule, unatokea, unakwenda zako. Hilo likawa limeruhusika, lakini sio kukaa msikitini huku na janaba. Wakad kana hadha kabla tahrimi alkhamri, na hili jambo lilikuwa likifanyika kabla pombe haijaharamishwa. Baada ya kuteremka ile aya Suratul Baqara ambayo nilizungumza, fa inna Rasulallah sallallahu alayhi wasallam, mtume talaha ala Umar, akaisoma kwa Umari. Akaenda pale akamwambia bwana Umar, maana Umar alikuwa ndio inampa tabu hii hali. Akaisoma mtume aya. Faqala Umar akasema Allahumma, akaomba dua, Mwenyezi Mungu, mbele ya mtume, bayin lana fil khamri bayana shafia, bado tubainishie katika pombe ubainifu wenye kutoa ponyo, yani tupone, bado twaugua. Bayana shafia, ubainifu wa hakika huu bado. Fakanu la yashrabuna alkhamra, wakawa maswahaba hawanywi pombe fi awqati salawati, katika zile nyakati za sala. Mfano hii ni la asri, basi wao wanapiga pale tu baada ya dhuhri, wanapiga kidogo pale, wanajua mpaka ifike saa 8, saa 9, saa 10 itakuwa ifaje, imetoka. Wanaume ndo wanakuja sasa wakiwa kidogo wako vizuri. Pombe wameachana nayo kipindi hicho tayari, na wanajua kwamba tupige kiasi gani ili sije kawa taabu tena. Kwa hiyo wanapiga, wakija hapa wallahi alhamdu, wale wenye vichwa vizuri, naam, habari zinakuwa sawa sawa kabisa, hawana shida, wanatambua wanachokifanya. Ama wale zangu mimi vichwa vibovu, hao bado mawenge yanakuwepo. Sasa iliposomwa aya hii, bado Umar akamwendea Mtume akamwambia, akaomba dua, Allahumma bayyin lana fil khamri bayana shafia, Mwenyezi Mungu bado tunaomba ubainifu wenye kutoa pozo, bado hatujapoa, watu wanakwenda wengine bado mawenge. Mwenyezi Mungu akateremsha aya katika Suratul Maida aya nambari 91, ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Enyi mlioamini, hakika ya pombe, kamari, kuabudu masanamu, kupiga ramli ni uovu kunako matendo ya shetani. Sasa jitengeni na hayo ili mpate kufaulu. Baada ya hapa ile aya ilienda fahal antum muntahun, hivi hamkomi, ambayo inakuwa ni 90 na 91 Maida hiyo. Baada ya haya kuzungumzwa, ndipo Umari akaridhika akasema intahaina, intahaina, tumekoma na tumekoma na tumeacha. Baada ya taharimu hii, aya iliyoharamisha moja kwa moja ni aya Suratul Maida namba 90 na 91. Baada ya hapo tupate hali ilivyokuwa hapo nyuma. Yapokewa hadithi na Musa bin Saadi akihadithia kutoka kwa Saadi kwamba aya hizi ziliteremka, anasema kwangu, Saadi anasema ilikuwaje? Alitengeneza kwetu mmoja miongoni mwa maansari, watu wa Madina, chakula. Fadaa unasan, akaita watu wengi wakaenda kukirimiwa kwenye chakula kile. Walikuwa minal muhajirin, miongoni mwa wale ndugu zao waliohama kutokea Maka. Wa unasa minal ansari, na pia maansari walikuweko waliowakuta pale Madina. Anasema fa akalna, tulikula, washaribna, na tukanywa, hatta sakarna, paka tukalewa. Muona habari hizo, paka tukalewa. Thumma iftakharna, kisha tukawa tunajifahari. Moja miongoni mwa vionjo vya pombe ni kujifahari, mimi ni tajiri, mimi na mke mzuri, mimi hivi na hivi, ndio vionjo vyake. Anasema tukajifahari.
Farafaa rajulun lahya ba'ir fafazara bihi anfu Saad, mmoja miongoni mwa wale walevi akatoa taya lile fupa lile la chini ya kidevu la ngamia, akaenda akampiga nalo, akamfinua nalo Saad pua yake, akampiga nalo kwenye pua. Fakana Saad mafuzuru al-anfi, akawa Saadi jipua lake limekodoka hivi kwa sababu ya pombe ile walikuwa wamekunywa pale, wamelewa, wamechanganyikiwa. Wadhalika kabla tahrimi al-khamri, na hilo lilifanyika kabla pombe haijaharamishwa. Ndio ikateremka aya ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara. Hiyo ni moja kati ya riwaya. Riwaya ya pili ni ya Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha, anasema Abdurrahman ibn Aufi alituandalia chakula akatuita, tukanywa sana siku hiyo pombe. Anasema Ali, fa akhadhat al-khamru minna, pombe ikatuchukua, manake wakalewa. Wa hadarat as-salatu, sala ikahudhuria. Faqaddamu fulana, wakamtanguliza bwana mmoja fulani huyo ambaye hapa jina lake halikutajwa. Qala, asema Ali, faqaraa, yule bwana akasoma qul ya ayuhal kafirun katika swala ya sauti, ma a'budu ma ta'buduna, alafu akaongeza wa nahnu na'budu ma ta'buduna kati ya kwake, na sisi tunaabudu yale mnayoabudu nyie tunayaabudu. Akaona huyu Allah yale ya kwake aliyosema kidogo hayana uwiano mzuri na maisha yao, akamwambia wa nahnu na'budu ma ta'buduna, na sisi tuabudu na nyie yale mnayoabudu masanamu, na sisi twayaabudu. Fa anzala Allahu, Allah kateremsha ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Hiyo riwaya Ali. Ikaja ya Ata ibn Sa'ib an Abdurrahman an Abi Abdurrahman an Ali, naye nasema alikuwa huyo Abdurrahman na jamaa yake mwingine walikunywa pombe, akawa imamu kwao ni Abdurrahman, akaamua kuwaswalisha wenzake, akasoma naye kul ya ayuhal kafiruna fa khalata, naye akachanganya changanya zile aya. Ili muradi riwaya hizi zimekuja nyingi sana ndugu zangu, lakini zote zilikuwa zinaonyesha kwamba pombe ilikuwa ikinywewa na wale wenye imani. Ndio maana Allah akazungumza ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Hivyo pombe ikapata kuharamishwa kwa aya hii, iliwaambia wasikurubie, lakini aya Suratul Maida ikaiharamisha pombe moja kwa moja, ikawa ni haramu. Kwa hiyo ndugu zangu, mfahamu mambo yalikuwa ni makubwa huko kabla. Angalia leo watu waje hapa hatujalewa, wazima, tunaitia uharamu pombe kwa kuikataa na kuiona ni kitu hakifai, na hawezi mmoja wetu kunywa tukaona huyu ni mtu afaa hata kuwa naye, ni mtu mbaya, ni mtu ambaye anaharibu dini yake, lakini pia anaivunja imani yake. Lakini kule nyuma ilikuwa ikinywewa. Tumalizie riwaya ya mwisho ambayo imepokewa na Abu Abdurrahman Sulami, anasema hakika ya Abdurrahman ibn Aufi aliandaa chakula na kinywaji, fadaa nafaran, akaita kundi, kikundi kikubwa, min ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam, katika jamaa akimtume, rehma na amani za Allah zimwendee. Fasalla bihim almaghriba, akaswali nao maghrib, yani yeye mwenyewe akawa imamu. Faqaraa, akasoma Abdurrahman huyu As-Sulami qul ya ayuhal kafiruna, na wote walisoma hiyo qul ya ayuhal kafirun. Akasema la a'budu ma ta'buduna wa antum aabiduna ma a'budu. Umeona, wa antum aabiduna ma a'budu, na nyinyi ni wenye kuabudu yale nayoabudu mimi, wakati wale hawaabudu. Manake hapa anazungumza makafiri. Sasa wa antum aabiduna ma a'budu, na nyinyi makafiri ni wenye kuyaabudu yale ambayo mimi nayaabudu. Hii baada ya jambo hili kutokea, Allah akateremsha ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu salata Wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun, mpaka mjue yale ambayo mnayasema. Neno hatta ta'lamu ma taquluna, mpaka muyajue yale muyasemayo. Ina maana gani? Ina maana tunywe, lakini zingatio au ibra ni kwamba tukifika pale tuwe tuna akili zetu, yale tunayoyasema tuyatambue. Basi jambo likawa linaendelea kwa muda mrefu. Sasa leneno hatta ta'lamu ma taqulun, anasema mmoja kati ya wanazuoni wakubwa, hadha ahsanu ma yuqalu fi haddi sakran annahu alladhi la yadri ma yaqul fa inna al-makhmur fihi takhalitu fi al-qira'a. Haya ndo mazuri ambayo yanaweza kusemwa, kwa sababu kiwango cha mtu mlevi ni kwamba ajue yale anayosema, kwa sababu makhamur ni mtu aliyefinikwa. Unajua khamr limetokana na khimar, kama vile ushungi. Khimaru ni ushungi. Khamara ya khamuru ina maana kwamba anafinikwa mtu haoni, ndio maana ya khamru ni kitu kinamfinika mtu. Kwa hiyo fa innal makhamuru fihi takhalitun fil qiraa, aliyefinikwa ni mchanganyaji changanyaji katika kisomo, hawezi kusoma sawa sawa. Wa adam tadabburihi, na hana mazingatio. Wa khushu'ihi, wala hana unyenyekevu. Hapo ndio maana akakatazwa. Manake kuna baadhi ya wanazuoni wanasema kwamba kinachoangaliwa hapa sio ile pombe, ni ule ufahamu. Ufahamu kama utakuwepo, basi yeye anaweza kaendelea kusali, lakini hili mfahamu ni kabla haijaharamishwa. Hii aya inaharamika na imekuwa sasa hapa haifanyi kazi, na tunaweza tukasema ni mansukha eneo hili, kwa sababu hii aya ni ndefu, ina hukumu ya pombe na ina hukumu ya wagonjwa na wasafiri katika kutayamam. Neno illa wa antum hatta wala junuban illa abiri sabilin hatta taghtasilu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun wala junuban, ikaingia hukumu ya mwenye janaba. Wala mwenye janaba, wala mwenye janaba hatakiwi kusali, kwa sababu hii ni maatufu, wao ni atifa. Wala junuban, wala mwenye janaba hatakiwi kusali wala kukaa msikitini. Illa abiri sabilin, ila mpita njia, kapita tu pale kama njia. Hatta taghtasilu, mpaka wakoge. Anasema la tadkhulu almasjida, msiingie msikitini, wa antum junubun, na hali ya kuwa mna janaba. Illa abiri sabilin, illa wapita njia. Qala tamurru bihi marran, anapita mara moja. Wala tajlis, wala asikae. Hii ni hukumu sasa ya mjanaba. Na yapokelewa na Yazid ibn Abi Habibi an qauli llahi azza wa jalla, wala junuban illa abiri sabili, wala mkiwa na janaba msiingie msikitini mkasali, wala msiketi, ila mpite. Yasemekana inna rijala min al-ansar, jamaa ndugu wa kiume wa Ansar, kanat abwabuhum fil masjid, milango yao ilikuwa ikielekea msikitini. Kama unavyofahamu maswahaba wengi walijenga karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hiyo wengi milango yao ilikuwa ikipitia msikitini. Fakanat tusibuhum aljanaba, wakawa wanafikwa na majanaba. Wala maa indahum, wala maji hawana. Wakati ule maji ni shida, au hata kama sisi tuna maji, wakati mwingine mabomba yanakatika, maji ya Gombe hayaji wala ya Mwanza. Kwa hiyo inafika mahala kwamba sasa lazima upite na nyumba yako, mlango wako unaelekea msikitini, lazima utokee hapo. Zilijengwa hivyo nyumba za maswahaba wale waliokuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Fayaruduna maji, lakini hawapati mahala pa kupita, illa fil masjid, illa wapite msikitini. Ndio Allah akateremsha aya hii, wala junuban, wala wenye majanaba, illa abiri sabilin, illa kwa kupita njia, hakuna shida, wanaweza kupita njia hizo. Na imethibiti katika hadithi sahihi, ipo kwa Imamu Bukhari, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume rehma na amani za Allah alisema, suddu kulla khukhatin fil masjid, zibeni milango yote au vile vibanda vyenu msikitini, illa khukhati Abi Bakari, isipokuwa cha Abubakari peke yake, mlango wake uacheni. Wa hadha qalahu fi akhir hayatihi sallallahu alaihi wasallam, na haya Mtume aliyasema mwisho wa maisha yake, mwishoni pale ndio aliyasema haya, ila mlango wa Abi Bakari uache wazi. Alaman minhu, hali ya kujua kwake Mtume, anna Ababakarin radhiyallahu anhu sayali al-amra ba'dahu, Abi Bakarin atatawalia jambo baada yake. Mtume akaashiria. Kwa miongoni mwa vitu vinavyoashiria Abu Bakarin alistahiki ile khilafa ya kuwa ni khalifa wa kwanza, tukiacha propaganda zinazoelezwa, mambo mengi Mtume aliyaashiria. Miongoni mwalo ni hili la kwamba ile milango iliyokuwa ikipitia msikitini yote ya maswahaba ifungwe, ila wa Abu Bakari uache wazi. Kwa sababu gani? Mtume alikuwa akimwandaa kwamba lolote likitokea yeye ndo apitie, aje ashike jahazi la Waislamu aliongoze. Wayahtaju ila dukhuli fil masjid kathiran lil umuri almuhimma, na anahitajia Abu Bakari kuingia msikitini mara nyingi kwa ajili ya kuja kusimamia mambo muhimu ya Waislamu. Fima yasluhu lilmuslimin, kwa yale ambayo yana maslahi na Waislamu. Fa amara bisaddi alabwabi sharia ila almasjidi, akaamrisha Mtume milango yote inayokuwa ni njia kwenda msikitini ifungwe, illa babuhu, isipokuwa mlango wake Abu Bakarin radhiyallahu anhu. Wa man ruya, na kuna watu wametia mambo hapa, na wale waliopokea kwamba uliozungumzwa usifungwe uachwe wazi ni mlango wa Ali, kama wakaa fi baadhi sunan, kama ilichotokea katika baadhi ya vitabu vya sunna, fahadha khata'un, hili ni kosa na wala si kweli. Kuna watu wanasema kwamba mlango ulioamrishwa uachwe wazi ulikuwa ni mlango wa Ali. Lengo ni kutaka kuchanganya habari na kwamba Ali ndiye aliyebashiriwa na Mtume mapema na kwamba yeye min ali baiti rasul, ni katika watu wa nyumba ya Mtume, kwa hiyo ndiyo aliyestahiki apate khilafa. Pakatengenezwa hadithi au pakatengenezwa riwaya kwamba Mtume alisema suddu, kwamba jamia alkuha, zile milango yote ifungwe ila mlango wa Ali. Lakini ilivyo kwamba mlango uliothibiti kufungwa kuachwa wazi ulikuwa ni mlango wa Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu. Na haya hatuingii sana huko kwa sababu yana zogo kubwa, lakini maimamu wote wamethibitisha kwamba imethibiti mlango ulikuwa ni wa Abu Bakar. Wasawabu ma thabata fi sahihi, ya sawasawa ni yale yaliyothibitika katika kitabu cha Bukhari ambacho kimeonyesha mlango uliofungwa ulioachwa wazi ni mlango wa Abi Bakari. Wa min hadhihi alaya, na kwa aya hii ihtaja kathiru min alaimma, wametoa hoja maimamu wengi ala annahu, ya kwamba yahrumu aljunubi almuktha fi almasjidi, ni haram kwa mwenye janaba kukaa msikitini. Nisikia ndugu zangu, hii ni kauli ya aima, ni haramu na janaba unakuja kukaa msikitini ni haram. Wayajuzu lahu almurur, lakini inajuzu kupita. Wakadha alhaid, na vile vile mwenye hedhi, wanufasaa aidan, na mwenye nifasi vile vile, hawa wote hawaruhusiki kukaa msikitini ila kupita, fi maanahu, katika maana hiyo hiyo. Illa anna ba'dahum qal, isipokuwa baadhi yao wamesema yumna'u mururuhuma lihtimali talwith, wanazuilika hata kupita kwa sababu ya kuechelea ihtimal kwamba wanaweza wakatapakaza damu, kwa sababu damu ya mwanamke haina control, inaweza ikatoka ikaingia msikitini. Wa minhum, na miongoni mwao man qala, wako waliosema in aminat kullu wahidatin minhuma Hapa anazungumza watu wawili, mwenye hedhi na nifasi. Kama wataaminika, watakuwa na amani, imani kwamba damu zao zimehifadhika na wamejistiri sana, kwamba hawawezi kutapakaza damu fi hali almururi, katika ile hali ya kupita, jaza lahum almurur, inajuzu kwao kupita. Wa illa, na kama wataechelea kwamba hali zao haziko sawa, fala, wasipite msikitini. Naam. Na hadithi ya Aisha radhiallahu anha qalat, amesema bibi Aisha, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume rehma na amani za Allah zimwendee, inni, hakika ya mimi, la uhillu almasjida lihaidhi wala junub, sihalalishi msikitini pakaliwe na mwenye hedhi na wala mwenye janaba, si halali. Hadithi ya Aisha radhiallahu anha wa ardaha. Na imepokewa hadithi na Abi Sa'id al-Khudri qala, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallama, ya Ali, akimwambia mkwewe ambaye pia ni mwana wa ami yake kwamba ewe Ali, la yahilu li ahadin an yajnuba fi hadha masjidi ghairi wa ghairuka, si halali kwa mmoja wenu kuweka janaba hapa katika msikiti ghairi, usiokuwa huwa kwangu wala wa mwingine, yani misikiti yote si halali kwamba mtu aende pale akatengeneze janaba pale. Pamoja na kwamba imeambiwa hadithi hii ni dhaif, lakini inaonyesha kwa nguvu ya zile hadithi nyingine hii inshallah ni haram, ni haram na wala haitofalia kwa mwenye janaba kuingia msikitini, ima kwa kupita, illa abiri sabilin, ima kama ni mpita njia basi apite njia. Wakaruhusika na wenye hedhi na nifasi, lakini wasipokuwa na uhakika wa damu zao kwamba zaweza zikatapakaa, in khifna talwith, basi yumna anhunna aidan almurur, na wao pia wanatakiwa wasipite, wakae pembeni ya msikiti kwa sababu wanaweza wakatapakaza damu msikitini. Hiyo ndio ina maana ya kauli ya Allah jalla fi ula, illa abiri sabilin hatta taghtasilu. Neno taghtasilu hatujalisema wala hatujalifundisha, tumetafsiri kuanzia ya ayuhalladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun wala junuba illa abiri sabilin. Neno hatta taghtasilu, hatta taghtasilu, paka muoge, ili litaingia katika somo la kesho, hata taghtasilu. Na ile neno mkiwa mko safari au mkiwa wagonjwa, wa in kuntum mardha au ala safarin, Allah subhanahu wa ta'ala ametuelekeza tuchukue tayammum. Neno mardha au ala safarin hapa na penyewe pana maelezo yake. Kwa hiyo aya yetu hii ina mada za kifiqhi zisizopungua 4. Kwanza, ulevi na swala, namna ya kuharamishwa ile pombe, lakini namna ya mwenye janaba na mwenye hedhi na nifasi, lakini namna ya tayammum, namna gani tunachukua tayammum na yanayosababisha tutayammum, asbabu tayammum na shurutu tayammum. Kwa hiyo tuna mambo mengi sana ndani ya aya hii, tunaweza tukaishi kwa muda mrefu kidogo. Lengo kwa sababu ndio tunaoishi haya mambo, tunayaishi, tumo ndani ya ibada zetu za swala kila siku, na haya yanahusika na ibada tukufu ya swala. Insha Allah, kupitia tafsiri, naona muda wetu umefika. Tunamwomba Mwenyezi Mungu an yahdiana ila ahsanil aqwal, na atuepushe na kauli mbaya, na atujalie ni wale ambao wenye kuisoma Qur'an na kufuata mazingatio yake na maana zake. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim.